Ni kikao cha kufanya tathmini ya kampeni yetu ya Kataa Uchafu Safisha Pendezesha Ubungo, almaarufu KAUSAPEU. Sasa mimi sitakuwa na maneno mengi, ila mniambie nizungumze mambo 25. Wala sasa mnakuna tena. Na hivi watu wanacheka, sijui wanacheka nini. Sina mambo mengi isipokuwa nataka niongee mambo mangapi? 25. Ndio nilionayo. La kwanza, usafi ni tabia. Usafi ni utamaduni. Usafi ni hulka. Nimeanza na hili kwa sababu kampeni hii bado ni ngeni na kampeni hii bado ni changa kweli kweli, na kampeni hii pia bado haijaeleweka vizuri. Kwa kikao cha leo tumekutana hapa ili kuendelea kupandikiza misingi hii ya watu kupenda kufanya usafi kwenye maeneo yao. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongezeni sana timu ya mazingira, Mr. Lawi na maafisa wote kwa kuielewa vyema kampeni hii na sasa kuendelea kuishusha kampeni hii kwa watu. Kampeni hii bado ndio kwanza inaanza. Malengo yetu kama wilaya ni nini? Malengo yetu kama wilaya ni kuona kwamba tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha maeneo yetu yote yanakuwa safi. Tuondokane na utamaduni wa kuona takataka ni sehemu ya maisha yetu. Hatuko hapa ili kumjua mshindi alafu tukaondoka. Hatuko hapa ili kuona nani ambaye ameshindwa hajafanya vizuri tukaondoka. Tuko hapa kuendelea kuishauri na kuishinikiza mioyo yetu ielewe kwamba usafi ni ustaarabu, usafi ni utamaduni, usafi ni utaratibu wa kawaida katika maisha. Jambo hili bado halijaeleweka vizuri. Jana nilipata nafasi ya kupita eneo la Shekilango nikiwa na kamati ya usalama. Tukawa tunakuta uchafu umetamalaki mbele ya frame za watu wanaofanya biashara mbalimbali. Na kila eneo tulipokuwa tunapita, tunawatoa wote madukani, tunawapatia dakika 10 waanze kufagia, waondoshe takataka, maeneo yawe safi. Na mpaka tunamaliza ziara ya kuzunguka Shekilango yote, tuliacha maeneo yale yakiwa safi na salama. Lakini watu walikuwa wamekaa wakiwa wamezungukwa na uchafu na wanaona ni kawaida. Nataka tuondoke huko. Ndio lengo la kampeni hii, tuondoke huko, mji wetu uwe safi. Nataka tufike kwenye stage ambayo Mheshimiwa diwani akiona takataka sehemu anakasirika kwenye moyo wake, kama ambavyo huwa wanakasirika, anatafuta suluhisho hapo hapo, haondoki kwenye eneo husika mpaka takataka zimeondoka. Mheshimiwa mwenyekiti na yeye akiona uchafu akasirike hivyo hivyo, mtendaji wa kata akasirike, mtendaji wa mtaa akasirike, kiongozi wa chama akasirike, na kila mwananchi akasirike anapoona uchafu kwenye eneo lake. Nataka tufike kwenye stage hiyo. Kwa kufanya hivyo, maeneo yetu yatakuwa safi na maeneo yetu yatakuwa salama kuliko hali ilivyo leo. Kwa mujibu wa takwimu za wataalamu wetu, wilaya ya Ubungo kwa siku tunazalisha tani 895 za uchafu, na uwezo wetu kwa kushirikiana na wakandarasi hawa ni kuondoa tani 400 peke yake. Kwa hiyo zaidi ya tani 495 hazina mwelekeo kwenye wilaya yetu. Zinakwenda wapi? Na kama zinaendelea kubaki kwenye mitaa, hatima yake ni nini? Spidi aliyonayo Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuijenga taifa hili, kazi anayofanya katika maboresho ya sekta ya afya, sisi wananchi wa kawaida, moja ya wajibu tulio nao Ni kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono kwa kufanya maeneo yetu yote yawe safi na salama wakati wote, ili tusipate mlipuko wa magonjwa kwenye maeneo yetu. Mbili, ziko changamoto za utiririshaji wa maji machafu kwenye maeneo yetu. Tatizo hili bado lipo. Nimekuwa nikipokea taarifa za wananchi, nyumba A inatiririsha maji taka kwenye mtaro wa maji ya mvua. Unakwenda unakuta hali hiyo ni kweli, bado hatujafanikiwa kukataa uchafu na kuisafisha na kupendezesha wilaya yetu. Kampeni hii lazima iwe endelevu na kila mmoja aibebe kwenye moyo wake. Dhana ya tatu ya upendezeshaji, ndugu wadau wa kikao hiki, upendezeshaji. Waliofanikiwa kufanya upendezeshaji ni watu wachache sana. Upendezeshaji nao ni tabia. Tunaposema kupendezesha, maana yake ni ubunifu mdogo mdogo tu, na uanzie kwenye ofisi zetu za mitaa, uwaone watu wakiwa wamehangaika walau hata kupanda maua, eneo linapendeza. Twende kwa wananchi wetu, kila mwananchi aone umuhimu wa kupanda maua, kupendezesha nyumba yake. Mtaa uchague maeneo kuyapendezeshe. Wale ambao wamefanikiwa barabara nzuri, wapande miche ya miti pembezoni mwa barabara, wapande nyasi, wapande maua. Ndio ndoto yetu ya kupendezesha wilaya yetu ya Ubungo. Jambo hili pia bado hatujalifanya kwa ukamilifu wake. Hebu kila mmoja afanye tafakuri kwenye moyo wake. Vuta taswira, nenda kwenye mtaa wako kule chini. Katika kipindi cha miezi minne, mara ngapi ulikuwa una kampeni ya kupanda walau nyasi, kupanda maua au miti wakati wa mvua yote iliyonyesha kipindi hiki? Jibu unalo mwenyewe. Barabara tulizo nazo, mara ngapi tumefanya kampeni ya upandaji miti? Jibu unalo wewe mwenyewe. Mara ngapi tumekwenda kuwasimamia mwananchi mmoja mmoja apande maua, apande miche ya miti ya vivuli kwenye maeneo yake? Jibu unalo mwenyewe. Lazima kila mmoja aone fahari kuona mji wetu unapendeza, mji wetu hauna takataka, mji wetu hauna utiririshaji wa maji, lakini mji wetu hauna madampo holela kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo lengo la kampeni hii, ndugu zangu, ni kupandikiza misingi hiyo ya tabia na utamaduni wa kufanya usafi kwenye maeneo yetu. Kampeni hii tulisema itakwenda na zawadi za aina mbili. Zawadi ya kwanza tutakuwa tunaitoa kila baada ya miezi mitatu, ambapo leo mtaa ambao utakuwa umefanya vizuri wa kwanza katika kipindi cha miezi mitatu wataondoka na shilingi 600,000. Tuwapigie makofi mengi sana. Wote mwenyekiti na mtendaji na diwani wapo ambao wataondoka vizuri, 600,000 na mkandarasi wao watatu. Mtaa unaofuata 400,000 wanaondoka nazo leo, tuwapigie makofi mengi. Na mtaa utakaofuata wanaondoka na 300,000 yao. Kwa leo kuna watu wataondoka na 600,000, 400,000 na 300,000. Lakini pia uko mtaa ambao wenyewe bado umeendelea kuturudisha nyuma. Kwa kweli sisi sio wabaguzi, na wenyewe tumewatendea haki. Wataondoka na bendera, bendera inayotisha kama mlivyoiona, imeandikwa balozi wa uchafu. Na kesho kazi yangu ya kwanza asubuhi itakuwa ni kuamkia kwenye mitaa husika kwenda kuipandisha bendera hiyo mimi mwenyewe mbele ya ofisi husika. Hiyo ambayo meza na watakuwa wameongea, watachukua bendera. Naomba matokeo. Nipe tu matokeo kwanza. Tumetumia ratiba.
Nimeshawekewa hapa. Yes. Hata mimi ndo nayajua leo kwa mara ya kwanza. Saba ni mtaa wa Sinza D kutoka kata ya Sinza, tuwapigie makofi mengi sana. Hawa wamepata asilimia 80.4. Adada hatuji huku, tunapiga tu makofi. Asante sana. Mtendaji amejiongeza. Hongera sana. Asante. Una kaimu mtendaji kata? Una kaimu. Safi kabisa. Haya. Mtaa ulioshika nafasi ya sita ni mtaa wa Mji Mpya kutoka kata ya Saranga waliopata asilimia 84.5. Mtaa wa tano ni Sinza B kutoka kata ya Sinza, tuwapigie makofi mengi sana. Mtaa wa nne ni mtaa wa Baruti kutoka kata ya Kimara, tuwapigie makofi mengi sana. Sasa mtaa ambao unaondoka na bahasha, mtaa wa tatu. Niseme nisiseme? Sio, wameandikaje? Wameandikaje? Mtaa wa tatu ambao kupitia kampeni ya Kausapeu miezi mitatu ya kwanza wameshika nafasi ya tatu ni mtaa wa Mabibo kutoka kata ya Mabibo. Kupitia kampeni ya Kataa Uchafu Safisha Pendezesha Ubungo awamu ya kwanza ya miezi mitatu, mtaa wa pili ni mtaa wa Sinza A kutoka kata ya Sinza. Kama ambavyo wilaya ya Ubungo tulidhamiria kuwa na kampeni hii maalum na mahususi ya kuhakikisha maeneo yetu yote yanakuwa safi na salama, ambao wamefanya vizuri kwa miezi hii mitatu ya mwanzo na wanaondoka na fedha za kutosha siku ya leo, wamepata alama 88.3. Ni mtaa wa Kibululu kutoka kata ya Goba. Kuna mitaa minne ambayo kwa kweli ilistahili kupewa bendera, lakini tunaangalia yule ambaye anastahili zaidi. Mtaa ambao ulistahili bendera, ambao hawaondoki na bendera kwa leo, ni mtaa wa Kilimahewa kata ya Makurumla waliopata alama 46.2. Mtaa mwingine ambao kwa kweli leo ulistahili bendera ni mtaa wa Kwajongo kutoka kata ya Makurumla, walistahili. Mtaa mwingine ambao kwa kweli ulistahili bendera lakini leo hawataondoka na bendera ni mtaa wa Muungano kutoka kata ya Manzese. Na mtaa ambao umefanya vibaya, bado hali ni mbaya, wanaondoka na bendera na kesho tunakwenda kuitundika, ni mtaa wa Midizini kutoka kata ya Manzese.